Yaani cha kwanza mimi ninachokishukuru, kwanza namkubali kocha. Umeona? Sababu kocha hakumkatia tamaa kijana, alimuamini, alivyomwamini na dogo akapewa nafasi. Dogo akaonyesha uaminifu wake, akafanya kitu cha maana. Kwa kitu ambacho mimi ninachomshauri asikate tamaa, kwa sababu kufanya kosa sio kurudia kosa, bali kurudia kosa ndio kufanya kosa. Kwa hiyo pale jamaa amejitahidi na Mungu atamjalia, atafika mbali. Kikubwa kujiamini, na pia awe anasikiza ushauri kwa watu ambao wanatoa ushauri mzuri, sababu kwenye ushauri kuna ushauri mara mbili. Kuna mwingine anaweza akatoa ushauri hauna maana, mwingine anakatisha tamaa, mwingine anakupa ushauri wa kupeleka mbele. Kwa hiyo yeye mwenyewe aangalie na atumie uweledi wake wa kufanya kitu cha maana. Kikubwa ni kufocus, kujiamini tu basi.
Mimi ninampongeza kwa sababu hata mimi niliona kwamba ni vizuri kocha ampe nafasi huyu Chasambi ili aweze kufuta kile ambacho kilikuwa ni, yani aonyeshe ile nani uwezo wake na afute kile ambacho amekuwa jamii, watu wengi walimuona kama alikuwa amefanya makusudi. Kwa hiyo nilifurahi kwa kocha jinsi alivyoweza kumwamini na aliweza kuitumia nafasi vizuri Chasambi, na sasa hivi naona hazungumziwi tena Chasambi kwa sababu ameweza kuonyesha kabisa kwamba ile ilikuwa ni makosa tu, lakini si kwamba alikuwa na nia mbaya.
Ya, Chasambi yule yuko bora, yani yuko vizuri zaidi. Ile ilikuwa ni mistake tu ilitokea. Kwa hiyo katika ile mistake iliyotokea amejirekebisha na amezidi kufanya vizuri zaidi. Anastahili maua yake.
Anastahili maua yake.
Ya, anastahili maua yake. Yale maua aliyopewa jana yale, yani anastahili. Sio kama kabahatisha, yani yule ni mchezaji mzuri na atazidi kuimarika kuwa vizuri zaidi.
Mtoto jana kaonyesha, kikubwa tu tumsupport. Mtoto jana kaonyesha, kikubwa tumsupport. Uwezo anao, tumsupport, usimvunje moyo. Fadu kafanya vizuri, kwanza kumwamini mtoto kwa mara nyingine tena, akampa nafasi nyingine. Kwa mtoto kaonyesha kweli kocha kaniamini na mashabiki wangu wananiamini vizuri, basi mimi naonyesha uwanjani.